Kazi lazima ikae itazame. Ukikosea maana yake hayataota. Yes. Na mtu akiwa na mashine anaweza akachop mpaka hivi yote ng'ombe anakula. Kwa sisi hapa tunasema kidogo kidogo. Hawa utaona pale tutakapokwenda kuonyesha namna tulivyofanya, na wakishakula haya majani tunatengeneza kitu kinaitwa silage, sisi ndio tulichokubaliana hapa kwa ajili ya yakae yale malisho kwa muda mrefu. Silage ukishayachukua haya unayachukua yanakuwa madogo madogo, alafu unatoa bacteria unaingiza kwa ajili ya kufanya fermentation yanakuwa kama yameoza hivi. Hii na yes, hakuna wanaoweza ni common kwa kusema kweli, hasa watu wanaofanya ng'ombe wa maziwa, lakini ndio tunataka sasa tutransform ili hata hawa wa ng'ombe wa nyama wapate kufanya hivyo, lakini msingi sio lazima hiyo awe hivyo, anaweza akaweka katika kama majani makavu ambayo tutakwenda kuonyesha kule mbele pia. Kwa hivyo hizi ni jitihada ambazo tunazifanya kwenye kutafuta suluhu ya magomvi ya wakulima na wafugaji, hasa ukizingatia sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumetafsiri zile 4R za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa pale kwenye reconciliation. Ni lazima tutafute suluhu baina ya wafugaji na wakulima na watumiaji wengine wa ardhi kwa kuweka malisho ya kutosha na kuwatrain ili waweze kuondokana na ugonjwa.